Yes, bwana, umesikiliza kazi ya watumishi wa Mungu Sayuni Kwaya kutoka Igurusi, Mbarali, Mbeya, Tanzania. Mimi ni Yuda J na hii ni Pazia Online TV live on live kutokea Green City, nyanda za juu kusini. Jamani, hongereni sana. Mwenyekiti, tunafurahi kuona kwaya inaendelea, wanapendeza namna hii na nini. Video inatoka lini? Ya hii tume
Hii baada ya mwezi mmoja tu itakuwa tayari ishatoka. Okay.
Majina yako ni nani na itambulishe kwaya?
Mimi naitwa Romario Martin Mwakanyamale na kwaya tulio mbele yenu ni kwaya ya Sayuni kutoka kanisa la RGC Igurusi kwa mchungaji Rugano.
Sawa, tunaona kundi kama hili kuliongoza ni kazi sana. Kila mtu ana kazi zake, ana familia yake, ana mambo yake kichwani. Unawezaje mwenyekiti kuwasimamisha wote hawa na mkawa kitu kimoja?
Kwenye eneo hilo mara nyingi tunamtegemea Mungu ndio anafanya. Sisi kwetu ni kutoa hamasa, lakini Mungu ndio anawafanya wote tuwe pamoja, tuwe familia moja namna hii na tunaendelea mbele namna hii. Ni Mungu mwenyewe ndio anayeweza kutukusanya namna hii. Ndio.
Na kwaya yako ina watu wangapi?
Kwaya ina watu 13. Wanaume 5, wamama 7.
Sawa sawa. Tunaona makundi mengi ya kwaya yanafika yanagawanyika. Ni sababu zipi unafikiri zinaweza zikagawa kwaya? Kama mwenyekiti, sio wa kwaya hii tu, hata kwaya nyingine unaweza kuwa kiongozi. Kiongozi sababu kama unaweza kuwa kiongozi kwenye hii kwaya, unaweza kuwa kiongozi kwenye kwaya yoyote na misingi ni ile ile. Unafikiri ni vitu gani vichache ambavyo vinaweza vikagawa kwaya kama visipofanyika?
Ni swali gumu, lakini ni kwamba ninachoamini, mimi naamini Mungu sana, kwamba mkikaa pamoja na mkimtegemea Mungu kwa kila jambo, kwaya haiwezi kugawanyika. Hilo ndio linaloliamini sana na ndio kubwa tuseme kwa sisi tuliookoka. Tunamtegemea Mungu na tunamwamini huyo ndio anayetukusanya, sio ufahamu wala sio akili zetu kama sisi wanadamu. Yeah.
Sasa katibu yuko wapi? Katibu, heshima yako tafadhali.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Chukue Fredi Kimbila, nimetokea katika kijiji cha Igurusi, kanisa la RGC Gospel Church kwa mchungaji Rugano Solomoni.
Sawa, na kwaya yako ikiwa na muda gani sasa tangu umeshika uongozi?
Tangu mimi nimeshika uongozi kwa yangu na mwaka mmoja sasa.
Ni mambo gani ambayo umeshafanya ama kuna mikakati gani ambayo umeipanga?
Kwa mambo tuliyowafanya toka nimeanza ndo kama hii prosesi tulioanza, tunamshukuru Mungu kwa sehemu katusaidia, ndo tumeanza kushuti. Amina. Na
Baada ya hapo mwaka unaisha, mwakani mmejipangaje? Yaani vitu gani ambavyo umepanga kwa ajili ya kwaya?
Mungu akitusaidia kwa mwakani, akitupa neema ya uzima, kwa sababu hatusemei neema, tunaomba. Kuna mipango tumepanga mingi tu. Moja wapo, kwa sababu sisi kama Sayuni hatuna mradi, tuna mradi wa kusema labda tujenge hata nyumba za kupangisha. Mungu akitupa neema kwa mwakani. Amina.
Sawa jamani, hii ni kwaya ya Sayuni kutoka Igurusi, Mbeya. Mimi ni Yuda J na unatazama Pazia Online TV. Swali langu ni moja tu. Kumekuwa kuna mziki mchache sana kwenye television, kwenye radio, hasa mziki wa kwaya. Mnafikiri ni kwa nini media nyingi sasa hivi hazichezi mziki wa kwaya ama hatuoni ukubwa wa kwaya kama zamani? Tunaona waimbaji binafsi. Mtazamo wako ni upi? Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Happy Ezron.
Unafikiri kwa nini?
Ni changamoto nyingi za kwaya kwa sababu kunakuwa na usumbufu mbalimbali katika waimbaji wa kwaya za pamoja, kunakuwa na mambo mengi yanayosumbua. Changamoto nyingi utakuta wanakwaya, kuna kuacha kwaya, kuna usumbufu wa aina nyingi unaosababisha kwaya zirudi nyuma.
Mnafikiri kwa nini ukisikiliza redio nyingi ama television hatuoni mziki wa kwaya sana? Kwaya zimepoteza masikio ya wasikilizaji.
Labda kwa sababu nimetawala sana ni mtu binafsi. Ndio hivyo.
Kwa nini kimewafanya kwamba kwaya pamoja na wingi wao wakatawaliwa na uimbaji binafsi?
Ndio, kwa sababu wamejitoa sana wengi watu binafsi.
Oh, yeah. Majina yako?
Naitwa Huruma Asumise Kiebe.
Oh yeah. Karibu. Majina, mtazamo.
Kwa jina naitwa Simon James. Mi kwa hilo naona shida ni mtazamo. Waimbaji binafsi wamekuwa na mtazamo mkubwa kuliko kwaya. Kwa sasa Kwaya tukileta kwenye mjadala wa kwamba tufanye kitu hata kwenye matelevisheni, kwenye redio, linakuwa na mvutano mkubwa, tofauti na mwimbaji binafsi anajitoa yeye kama yeye anajifahamu. Yeah.
Kwa jina naitwa Tupigwege Mwakasongoro, nimetoka kwenye kanisa la RGC Igurusi kwa mchungaji Solomon Lugano. Mimi naongelea kuhusu swala la vijana kumtumikia Mungu. Mara nyingi sana vijana wamekimbilia mambo ya mpira kuliko Mungu, na kumtumikia Mungu ndo kuna faida zaidi kuliko mpira. Kwa na washauri vijana wamtumikie Mungu.
Sasa mtazamo wako nini?
Amina. Kwa majina naitwa Berdon Anania Mwambengo. Mtazamo wangu mimi nafikiri unapozungumzia kwaya na mtu binafsi, kwanza mtu binafsi amebeba kitu cha kwake yeye kama yeye, na ndio maana wanavuma sana, lakini kwaya ni kikundi cha watu. Kuna wakati mwingine ambao unatokea mvurugano, kila mmoja na mtazamo wa kwake, na ndio maana unakuta kwaya zinasambaratika, lakini waimbaji binafsi wanaendelea kuvuma kwa sababu yeye akisimama amesimama, hana changamoto nyingine zaidi ya kichwa chake anakitegemea. Ni hilo tu.
Sasa bwana, hiyo ni Sayuni Kwaya kutoka Igurusi. Tumezungumza nao vitu vingi sana kuhusiana na muziki kiujumla, sababu za waimbaji binafsi, sababu za kwaya kutengeneza injili ya aina moja. Mimi ni Yuda J na hii ni Pazia Online TV. Natamani tupe kipande kidogo tu, hata kwa dakika 2 tusikilize wimbo ule mzuri ambao mnaupenda, watazamaji wetu waweze kuona namna ambavyo mnafanya mazoezi, lakini wanaamini katika hizi nyimbo zikitoka baadaye waweze kuzipata katika mikanda mbalimbali mitandaoni. Mna YouTube, si ndio?
Bado.
Bado eh?
Sababu hii ndio kazi yetu ya kwanza, ila tunategemea kujiunga huko.
Sasa kwa watakapojiunga tutakujulisha hapa hapa kupitia Pazia Online TV.
Johnny tumwimbie Bwana.
Johnny tumwimbie Bwana.
Johnny tumwimbie Bwana.
Johnny tumwimbie Bwana.
Yeye mwema maisha ni mwetu.
Johnny tumwimbie Bwana.
Johnny.